Kwa Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu. Unapopata shida, amini kupona. Unapopata shida, amini kupona. Mkombozi Yesu ndiye mwisho wa mateso yote, muamini yeye. Mkombozi Yesu ndiye mwisho wa mateso yote, muamini yeye. Ewe ndugu yangu, sasa usiwe nayo hofu, Yesu yuko tayari kukuokoa. Ndugu yangu, sasa usiwe nayo hofu, Yesu yuko tayari kukuokoa. Je, una lipi gumu asiloliweza Yesu? Yeye ni tabibu wa kweli. Je, una lipi gumu asiloliweza Yesu? Yeye ni tabibu wa kweli. Katika shida zako Yesu akuita. Katika shida zako Yesu akuita. Akupe amani yako uliyonyang'anywa na muovu Shetani. Akupe amani yako uliyonyang'anywa na muovu Shetani.
Zangu katika jina la Bwana Yesu. Hii ni shukurani kubwa.
This great gratitude
Mungu ametuwezesha tena.
that God has enabled us again to see another Thursday of the month of January this year.
Tumeiona Alhamisi nyingine ya mwezi wa Januari huu. Mungu anatuendeleza mbele tu.
God is making us go forward.
Jana alinena na sisi, tena saa hii anaenda kunena na sisi tena.
He spoke to us yesterday, and at this time, he's going to talk to us again, to guide us,
Atuongoze kwenda kwa maombi.
to go into prayers.
Leo ni siku ya maombi, ni siku ya muhimu sana.
Today is a prayer day. It's a very important day indeed.
Siku ya muhimu sana.
Very important day.
Watu wako makazini saa hii.
People are in their work at this moment,
Lakini mwanzilishi wa kanisa hili alipewa kutunza hii siku.
but the founder of this church was given to take care of this day, a very important day.
Siku ya muhimu sana. Maombi ya rehema.
Prayers of mercy.
Unaombea watu ambao hujaketi na wao, hawajaungama dhambi zao.
You pray for people who you are not sat with them, they have not confessed their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa maombi ya mwenye haki wa Mungu.
But through the prayers of the righteous people, these are prayers for the righteous people.
Haya ni maombi ya wenye haki. Watu wamejinyima kwa ajili ya watu wengine.
People have denied themselves for the sake of other people.
Mungu anasema anasikiliza maombi ya watu hawa.
God says He listens to such prayers of these people, the prayers of righteous people.
Maombi ya wenye haki. Kuomba kwake mwenye haki
The prayer of the righteous person is very, very beneficial if he prays very diligently.
kwa faa sana. Akiomba kwa bidii. Hata kama mtu wako yuko wapi na ana shida, wewe unamwandikia barua
Even if that God is so far and he has a problem, you write a prayer request and he's very far.
na yeye yuko mbali. Sasa kwa ile neema ya Mungu iliyowekwa hapa, Mungu anasikiliza maombi ya wenye haki.
Now by the grace of God that was kept here, God will listen to the prayers of the righteous people.
Utapata yule mgonjwa wako amepata uzima kule aliko.
You get that that patient of yours has got some good life wherever he is.
Utapata kama ni kesi imeenda kando.
You get it, maybe it's a case, it may be put aside.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani Mungu anangojea tu asikie wewe unataka nini,
So God is just waiting to hear as to what you want.
haja yako ni nini.
What's your need?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana neno tayari huwa limewekwa kwa mnenaji.
That's why the word is already kept into the speaker.
Tumsikilize, tumsikilize, atuongoze, twende kwa yale ambayo Mungu atamwezesha.
Let's listen to him. Let us listen to him, that he may guide us. We go by those things that God will enable him.
Tukisha kuomba, tukitoka hapa tunajua Mungu amesikia yale maombi na Mungu anafanya hivyo hivyo.
After praying, when we leave this place, we know that God has heard the prayers. And God will do exactly that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo si vizuri kumpotezea wakati yule mnenaji, maana yeye ndiye muhimu katika kanisa.
Therefore, it's not good to waste his time, the time of the speaker, because most important person in the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mnenaji yule ndiye mtu muhimu katika kanisa.
The speaker is the most important person in the church.
Kila mtu anyamaze kimya, kila mtu atulie, asikilize.
Everybody should quiet, everybody should stay settled and listen.
yale maneno ambayo mnenaji amepewa.
Such words which the speaker has been given.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kwa hivyo ni jioni njema, Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta pamoja
So it is a good evening that the God of the founder mothers brought us together by the prayers of his servant.
kwa maombi ya mtumishi wake. Tumeletwa
We have been brought
kwa ajili ya ibada ya maombi.
for the purpose of prayers.
Ndivyo ilivyo desturi yetu, ndivyo tumelelewa, ndio maana tunahimizika kila jioni,
That's exactly how it is, our tradition. That's how we are brought up. And that's why we are insisting on every evening.
na ndivyo hata leo tunavyolelewa na mtumishi wake.
And that's exactly how we are brought up by the servant of God today.
Amen.
Amen.
Maana sisi nasi tulivunwa kwa maombi kama haya.
Because we also were harvested through such prayers.
Tulikuwa utumwani kwa shetani,
We were in bondage in this devil.
lakini maombi kama haya ambayo tangu mwanzilishi yako Mungu okoa watu wako, Mungu vuta watu wako kuokokani, ndio sisi nasi tukavutwa, roho zetu zikavutwa kumwamini Bwana Yesu.
But these prayers which were there from the beginning, that God save your people, God pull or draw your people from to salvation. That's why we were also drawn. Our souls were drawn to believe in the Lord Jesus.
Ndipo sisi nasi hatuachi.
So we don't also forsake.
Amen.
Amen.
Hatuachi
We are not forsaking.
kuja pamoja kama ilivyo desturi yetu, tulivyolelewa na mwanzilishi baba na mama.
Assembling together, as it is our tradition and the way we were brought up by the founder, we are not getting tired
Hatuchoki, maana hatujafika bado.
because we have not attained yet.
Haleluya. Na mtumishi wa Mungu husema kila wakati tuko safarini,
Hallelujah. Servant of God always repeats that we are traveling.
hatujafikia baraka tunazozitaka,
We haven't gone to the blessings that we are looking for.
hatujafikia amani tunayotafuta,
We haven't gone to the peace that we are looking for.
hatujafikia mema tuliyo na njaa nayo.
We haven't reached to the good things we are hungry with.
Hata kile kitu unaona hakijawa maishani mwako
So the thing that has not come in your life,
kiko pale, si kwamba Mungu hakioni.
it is there. It's not that God is not seeing it.
Ile shida iliyo maishani mwako iko pale, si kwamba Mungu haioni, anaiona kabisa, iko pale
The problem that is in your life, it is there not because God is not seeing it. God is seeing it.
na anajua nitaiondoa,
And he knows that I will remove it.
lakini anakutazama.
But he's observing you.
Je, unakule kumwamini yeye kwamba ataondoa,
Do you have the belief that he will remove the problem?
au umefika mahali umekata tamaa?
Or you have reached a point of despairing?
Maana dhambi kubwa ya Mkristo
Because the greatest sin of a saved man,
si yule wa jana, yule wa miaka mingi.
not that one who came to salvation yesterday, but his greatest sin is despairing.
Dhambi yake kubwa ni kukata tamaa. Maana alitubu yale, akatoa yale, akaungama yale, na kitu kimesimama pale pale.
Because he confessed that and gave that and confessed that, and something is still stopping there.
Sasa anafika mahali anasema, yaonekana
So he reached a point of saying, it seems,
hii ndiyo shida itanimaliza duniani.
looks like this is the problem that will make me die.
Yaonekana mimi nina laana iliyo kubwa
Looks like I have a great sin or a great curse which cannot be forgiven.
ambayo haiondoki. Unasahau kwamba Biblia inasema zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji.
So you are forgetting that the Bible is saying, even though they are so red like scarlet, they'll be white as snow.
Kilichoko tu kama mkikubali na kutii.
What is there? If you agree and obey.
Hapo ndio wengine hawafiki hapo kumaliza.
That is the point now you are not going.
Mkikubali na kutii,
If you agree and obey,
japokuwa nyekundu kama nini bendera, itakuwa nyeupe kama sufu.
even though they may be red like the scarlet, but they will be white as snow.
Kwa hivyo shetani asikwambie wewe una laana imeshinda damu ya Yesu.
So the devil should not tell you that you have a curse that has overcome the blood of Jesus.
Hakuna. Haleluya.
Hallelujah.
Maana shetani katika kila mwanadamu
Because the devil is in every human being.
ana mahali anafika, anasimamisha kitu pale,
And there is something that he will always put there.
anakwambia hiki hakiwezekani hiki.
And he's telling you this one cannot go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa na msiba mmoja,
I had one calamity.
nala nanywa, naweza maliza wiki hata mbili, hakuna haja.
I'm eating and drinking. I can finish a week or two without relieving myself.
Na ikija ni mashaka.
And when the relief comes, then it goes out through problems.
Nabebwa hata Kitale,
I am carried even to Kitale.
ni Uganda, na tikiti sina, naambiwa twende,
I can go even to Uganda. I have no fare, but somebody volunteers to pay for me.
maana wewe una huduma maalumu,
Because you have a very important gift.
mwimbaji.
You are a singer.
Na Naweka mikono kila mahali
I'm putting my hands together every place I go.
tangu niokoke.
From the time I came into salvation.
Amen.
Amen.
Bendera imesimama pale tu nyekundu pale.
But the flag is there, stopping there. It's red in color.
Shetani anasema wewe kama ni kuondoka dunia hii,
The devil is telling me, if it is dying in this world, it is because of this problem.
ni hii shida hii itakuondoa. Lakini kule moyoni kukawa na joto la imani.
But in my heart, I had a heat of faith.
Amen.
Amen.
Joto la imani.
I had the heat of faith that God never called me to die with diseases of a curse here.
Mungu hakuniita nife na magonjwa ya laana humu. Yatapona yote, ndio kufa kutakuja.
They will all be healed, and then death will come after that.
Maana kufa ni kwa Mungu mwenyewe, si kwa sababu ya magonjwa.
Because death comes from God himself. It is not because of the diseases.
Namenyana na mtu.
I'm struggling against somebody.
Amen.
Amen.
Mungu akanijalia imani hiyo tu.
So God enabled me to have that faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata niko pale haja
Even though I'm there relieving myself,
tena namwambia Yesu asante kwa uponyaji.
and I'm telling Jesus, thank you for the healing.
Asante kwa uponyaji.
Thank you for the healing.
Asante kwa kupigwa kwako nilipona.
Thank you, through your stripes I'm healed.
Ni mateso lakini nashukuru.
It is through persecution, but again I'm grateful.
Maana watu wameomba.
Because people have prayed.
Nilikuwa nikienda kwa mwanzilishi mama simfichi.
I used to go to the founder mother. I was not hiding anything to her.
Namwambia usinione hivi na shida fulani iko mahali.
I tell her, don't see me this way. I have a certain problem at a certain place.
Nikiwaza hiyo amani hakuna.
So when I think of that problem, there is no peace in me.
Lakini najipa moyo hivyo hivyo.
But then I'm encouraging myself.
Anasema utapona tu, utapona.
Then he tells me, you will be healed all the same.
Wewe utapona tu.
You will be healed.
Mwamini Bwana Yesu utapona.
You believe in the Lord Jesus Christ, you will be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kule moyoni nina joto la imani.
And in my heart, I have the heat of faith.
Sikuitwa nife na magonjwa ya laana.
I was never called here to die with diseases of a curse.
Yatapona yote.
They will all be healed
Maana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
because Jesus came that we may have life and have it abundantly.
Kule kuwa tele haijafika sio kwamba uwezo wa Yesu umeshindwa kufanya kazi.
So the abundance of has not yet come. It doesn't mean that the power of Jesus is less in you.
Mimi ndimi sijafikia hiyo tele, lakini tele iko, siku moja itakuwa tu.
It is me who has not reached the abundance, but the abundance is there. So one day it will come to me.
Amen.
Amen.
Basi kuimba wimbo huo wa kushukuru, kuimba wimbo huo ndio mwaka wa 2014 mwezi wa 8.
So singing that song and thanking God. That's why in the year 2014, the month of August,
Vikaja ile ni kama ni mauti sasa nayo.
then the problem came to me like death.
Kuumwa mwili wote hauna amani.
So painful, the whole body had no peace.
Kuanzia Jumamosi mpaka Alhamisi
Beginning Saturday up to Thursday, I was not able even to go preach.
hadi nikashindwa kwenda kuhubiri. Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe hivyo ndio mwisho sasa wa taji ya uzima inafika.
So that way, that was now the end of the problem.
Kufikia Alhamisi zi.
So come Thursday, everything kept quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Tusomee Luka 18 mstari wa kwanza. Dhambi kubwa ya waongofu,
The greatest sin of saved people,
wawe wakubwa wawe wadogo,
be they small or big ones,
wawe wa miaka 50 kanisani au miaka 20 au mingapi.
50 years old in church or 20 years old in church, but the greatest sin is fainting.
Dhambi kubwa ni kukata tamaa. Na Bwana Yesu alisema imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
And Jesus Christ said, you ought to pray to God always and never faint.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi ni kukata tamaa.
So the greatest sin is fainting.
Una vita nyumbani, unafika mahali unasema hii vita havitaokoka hii.
There is war in your house, but reach a point of saying, this, I'm not going to be saved of this war.
Maana tangu mwaka juzi na mwaka juzi ule.
Because from that year and that other year, hallelujah.
Haleluya. Lakini Mungu anataka aone mtu ambaye amesimama, ijapo kweli bendera iko pale, lakini anaamini Bwana Yesu aliniita
But God wants to see someone who is standing, even though the flag is there. But then you believe that Jesus called me that I may have peace, not this fighting.
niwe na amani, si vita hivi. Na hata kama kuna dhambi imesimama,
And even if there is any sin stopping there, that sin will also be forgiven by Jesus.
hiyo nayo Bwana Yesu atanisamehe tu, na kwa imani amenisamehe.
And by faith, I'm also forgiven.
Amen.
Amen.
Maana alimwaga damu msalabani ili nipate msamaha.
Because he shed his blood on the cross so that I may get the forgiveness.
Unapokiri hivyo na unapokiri hivyo na unapokiri hivyo na unapokiri hivyo, vitakuwa vyako kesho.
So once you confess that, and you continue confessing that, and you continue confessing that, and you continue confessing that, then all things belong to you now.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Biblia inasema mahali pengine, mnaposimama kusali,
Because the Bible says another place, when you stop and to pray, Amen.
Amen. Aminini kwamba mmepata,
You believe that you have received, and all will come to you.
navyo vitakuwa vyenu. Mnaposimama kuomba Mungu,
When you kneel down to pray to God,
aminini kwamba mmepata, navyo si vimekuwa vyenu, vitakuwa vyenu.
you believe that you have received, and not that they have come to you, they will come to you.
Wewe wasema sijapata, yaonekana sitapata.
So you are saying, I haven't got.
Anasema vitakuwa vyako.
So he says, they will become to you.
Yaweza kuwa kesho, kesho kutwa, ni mwaka ujao, ni miaka 10 ijayo, vitakuwa vyako kama utaamini.
It may be tomorrow, the day after tomorrow, maybe next year, after 10 years, that they'll come to you if you'll believe.
Na imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, lakini wewe unayaona ndio yale.
And faith is to be very sure with things that are not seen, but you are seeing them from far.
Uzima ndio ule umefika Mareni unakuja.
Life is there, it's Mareni coming to me.
Wewe umewahi kuona mtu wa wazimu njiani
Have you ever seen a madman on the way?
na anapigana na mtu kabisa kabisa,
And he's fighting against somebody, fisting him.
alafu unamwona anakanyaga kwisha, anasema kwisha, na anachukua mizigo yake anabandika kwisha.
And then you see him stepping on that person, saying it's finished. Then he takes his luggages and goes away.
Kwa imani amemaliza mtu.
So by faith he has killed somebody.
Sasa hiyo ndio imani hiyo sasa.
Now that is the faith.
Hata watu wakushangae na wewe unashukuru nini?
Even people are surprised, oh, why are you grateful?
Kwa imani uzima huko, maana Yesu alimaliza kazi.
So by faith you have the life. Because Jesus finished the work.
Alisema imekwisha.
He said it is all gone.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona wewe unahesabu miaka?
Then why are you counting years?
Miaka uliyoungama na shida iko pale pale.
The years that you have been confessing. And the problem is still with you.
Anasema vitakuwa vyako.
He says it will all come to you.
Tusomee hiyo Luka kwanza 18.
You read from the book of Luke chapter 18.
Basi nikasimama kusema hivi, tusomee.
So I stood and confessed that.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hiyo ndio dhambi kubwa hiyo.
Now that is the greatest sin.
Akawaambia mfano wa kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
He spoke to them a parable saying that we ought to pray to God always, and we should never faint.
Wala wasikate tamaa.
And we should never faint.
Naamini kubarikiwa kuko tu.
You believe in blessings.
Sasa asiyekata tamaa hahesabu miaka, yeye anaendelea kutii Mungu tu, kuagizika tu, kubali kuwa mtumwa tu, kutoka kwa yake tu, akijua mimi siku moja Bwana Yesu aliniita,
So whosoever is never fainting is not counting years. You continue obeying God, to be commandable, agreeing to be a servant, coming out from your own things, believing that one day, because Jesus has called me, he never called me for bad things, and one day, the things that I have not got, I will get.
hakuniitia mabaya, na siku moja yale sijayapata nitayapata, ule wema sijauona nitauona.
The goodness that I have not seen, I'm going to see.
Kila akiamuka anasimama pale pale, kila akiamuka amesimama pale pale.
So every time you wake up, you are confessing that. Every time you wake up, you're confessing that.
Amen.
Amen.
Na watu wanashangaa na wewe shida hii.
And people are surprised that you have this problem.
Unasema shida gani?
Then you say, what problem is that?
Kwani hivyo ulivyo na vile ilivyo nyumbani mwako wewe kwani unaona unafurahi?
The way you are and the way your house is.
Ile si kitu mama, imeenda.
That is nothing. That is nothing.
Si kitu vipi?
How is it not nothing?
Ninyi watu wa kuokoka mnakula nini huko kanisani?
You serve people, what are you eating in the church?
Vile hali ilivyo tena wewe unasema si kitu.
The way this condition is, and you're saying it is nothing.
Unaonekana kama wazimu.
So you look like you are insane.
Kumbe kwa imani unaona uzima ndio.
But by faith, you are seeing life is there.
Amen.
Amen.
Hapo nyuma hapo sio enzi za missionary walikuwa wakisema hapa hawa watu wa kuokoka hawa wanaweza zika mtu na usiku na asubuhi wameshika majembe wanaenda shambani.
During the times of missionary, they used to say around here, these saved people can bury somebody during the night, and in the morning they go to their field.
Maana wanaona mtu ni mahututi hapa kwa nyumba mahututi.
Because they see somebody is critical ill here in the house, and when they go in there, they believe that tomorrow there's nobody here.
Hata wao wakiingia humo wanaona kesho hakuna mtu. Lakini wakiona uongofu akiingia humo, wakitoka wanakutana hapo mlangoni,
But when they see some people going there, when they come out and you meet them at the door,
wanaona Bwana asifiwe ndugu.
they are saying, praise the Lord, brother.
Haya amani, mimi naenda Mombasa.
Okay, peace, I'm going to Mombasa.
Na ametoka hiyo nyumba ya mgonjwa.
And you are coming from the house of the critical ill person.
Wanataka ukitoka humo ndani basi unasema
They want to see you when you come out of that house, you're so sad.
hata unasalimiwa hujibu ni nini?
Somebody's greeting you, but you're not answering. What is it?
Lakini wanaona ukitoka humo ndani
But they see you when you come out of the house.
watu wanatoka humo tu wamechangamuka, amen, amen.
They come out when they are very cheerful.
Maana hawaoni ile ni kitu.
Amen. Because they are not seeing that as anything.
Wao wanatega masikio.
So they are listening very attentively.
Baada ya wiki moja wanaona mtu amekaa kwa mawe anapiga mswaki.
After 1 week, they see somebody sitting outside.
Huyo huyo.
That same person.
Alafu ananyamaza, anasema,
Then they keep quiet and say, look at that.
si ndio yule?
He's there seated.
Hawa watu hawa.
Oh, these people.
Hawa watu hawa.
Oh, these people.
Sijui wana madawa gani wao.
I don't know what medicine they are using.
Amen.
Amen.
Sasa unarudi kusema, wanasema si bure.
So they begin saying it's not in vain.
Hawa watu si bure hawa.
The people, they are not in vain.
Si bure hawa.
It is not in vain. No.
Wana kitu pale kanisani wameweka.
They have something they have put in the church.
Hai. Si mlitaka apone.
So you wanted him to be healed.
Haya kule kupona wanasema si bure tena.
And today he is healed and you are saying it's not in vain.
Hiyo bure ni ipi sasa?
Then what is that?
Amen.
Amen.
Kama huyo amepona kwa jina la Yesu.
If this man is healed in the name of Jesus,
Sasa tunashukuru Mungu, anasema si bure, si bure.
and we are grateful to God and are saying that's not in vain, then what's that in vain?
Sasa ile bure ni ipi? Ile bure ni ipi sasa?
What is that in vain?
Kule kupona bure ndio kupi?
What is that free healing?
Wakafika mahali wakainua mikono wakasema,
So they reached a point of surrendering, lifted up their hands and said, leave them alone.
waacheni. Amen.
Amen.
Leo hao ndio leo wanakuja wanaokoka.
And today they are also joining us here, coming to salvation.
Hata mimi nami nataka, maana wameangalia
I also want, because they have been observing
ile si bure
that thing not in vain
ndio nzuri kuliko ile bure ile.
is better more than that.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi imani ni kama wazimu.
So faith is like madness.
Inafanana kama hujipendi.
Looks like you're not loving yourself.
Ni kama huipendi nafsi yako.
It's like you're not loving your soul.
Na ndio Biblia inasema hivyo kabisa.
And that's exactly what the Bible is saying.
Aipendaye nafsi yake ataipoteza.
If you like your soul, if you love your soul, you're going to lose it.
Na asiyeipenda ambaye ameipoteza tayari
And if you don't love your soul, then you'll get it.
ataipata. Haleluya.
Hallelujah.
Wakainua mikono.
They all surrendered.
Leo wanatoka Kongo.
And today they are coming from Congo.
Kwamba hakuna miungu huko Kongo huko.
Not that there are no houses in Congo, but they have also observed.
Lakini wameangalia wakaona hii si bure hii.
They have seen that this thing is not in vain.
Ni hii si bure hii.
This thing is not in vain.
Kuliko hii yetu bure hii.
More than our own vain here.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiambi.
The God of the founder mother, inside his servant Emmanuel Care.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini dhambi kubwa ni kukata tamaa.
But the greatest sin is fainting.
Kuona hii shida yangu yaonekana yani basi tu.
Seeing that my problem is here to stay with me.
Tangu niongozwe mambo hayabadiliki.
From the time I was led, but things are not differing.
Nyumba ni ile ile.
The house is the same.
Hata inaendelea kuanguka chini.
And it continues falling down.
Bado amani haijapatikana nyumbani.
And still there is no peace in my house. No.
Amen.
Amen.
Hakutuitia huzuni.
He never called us for sadness.
Hakutuitia masikitiko.
He never called us for sadness.
Lakini anasema mahali pengine, wamngojeao Bwana Yesu watapata nguvu mpya.
But he says another place, those who are waiting for the Lord, they'll get the new strength.
Amen.
Amen.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those who are waiting for the Lord, they will get the new strength.
Wamngojeao Bwana Yesu, nguvu mpya itakuja.
Those who are waiting for the Lord, then the new strength will come to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema mahali pengine, mnaposimama kuomba
That's why it says another place, when you kneel down to pray
na kusali,
and you fast, amen,
amen, aminini kwamba mmepata,
you believe that you have all got,
navyo vitakuwa vyenu.
and everything will come to you.
Navyo vitakuwa vyenu.
And all things will come to you.
Navyo vitakuwa vyenu.
And all things will come to you.
Navyo vitakuwa vyenu.
And all things will come to you.
Maana mnaamini.
Because you are believing.
Na imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, mambo yasiyokuweko, lakini una hakika nayo.
And faith is be sure of things that you are expecting. Things which are not seen. But you are so sure with them.
Amen.
Amen.
Una hakika ya kwamba nimetuma ndugu wao dada ameenda Kongowea,
You are so sure that I have sent a brother or a sister to Kongowea,
na hata kujapokuwa kukavu namna gani, Kongowea ukienda hutakosa kabechi, hata iwe gali namna gani.
and even though it's so dry, but if you go to Kongowea, you're not going to miss cabbages. Even if the sun is so hot.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo huku nyuma huku hukai ukisema jioni sitakuwa na mboga.
So behind where you are here, you don't stay confessing that there will be no relish in the evening.
Hata unaosha masufuria, hata wakatakata kitunguu, hata unaweka mafuta ndani,
You are washing your utensils. You are preparing your onions. You are putting in cooking oil.
unangoja tu huyo ndugu aje aseme hodi, maana unahaka Kongowea, hata Mariakani iwe kavu wapi,
You are waiting for that brother to come knocking because you are sure you are in Kongowea. Even if Mariakani is so dry here,
hata kama iko ghali namna gani, Kongowea huwezi kosa.
even if it's so expensive.
Amen.
Amen.
Sasa umeagizia na gharama hizo umepeana,
So you have sent somebody and you have taken all the cost.
hukai huku na kusema jioni sijui nitakula nini.
So you don't stay behind here and say, I don't know what I'll eat in the evening.
Hata watoto mchana wamekula na chumvi, lakini unawaambia jioni mboga iko jioni.
Even the children have eaten food without any relish, but you are telling them in the evening there will be relish.
Maana unahaka yule niliyemtuma,
Because the one I have sent,
na hakika alikuwa anaenda Kongowea,
I'm very sure he was going to Kongowea, and I'm very sure he'll bring back cabbage.
na hakika ataleta cabbage. Kwa hivyo huku unachangamka, jioni mboga iko.
So you are cheering that I have cabbages in the evening.
Haiko.
It is not there.
Amen.
Amen.
Lakini waona ndio hii nimekatakata na nimetia kitunguu na nimekaranga.
But you are seeing it, you have prepared it, and you have fried it.
Hata watoto wanalia, unawaambia nyamazeni.
So children are crying and you are calming them.
Mchana umekula chumvi, lakini jioni mboga iko, cabbage iko.
There was no relish in the afternoon, but there will be cabbages in the evening.
Cabbage iko wapi mama? Nimetuma Charo ameenda anakuja.
Where is it, Mama? I've sent Charo to go and bring it.
Hakika hiyo ndio imani.
So that surety is faith.
Kweli utasikia hodi nimerudi.
And surely you'll hear somebody knocking, I've come.
Haleluya.
Hallelujah.
Hodi nimerudi.
Knocking, I've come back.
Hazipatikani, lakini hii
They are not available, but here, this is 200 shillings.
ni 200 hii. Hii kama kichwa ya mtu ni 200.
This one, like a human head, is 200 shillings.
Zimekuwa ghali, lakini hazikosekani.
They are so expensive, but they are available.
Amen.
Amen.
Hata kote kukauke, lakini ukienda hapo ukose ndizi.
Even everywhere is dry, but if you go there, you cannot miss bananas.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hiyo hakika hiyo ndio Mungu anataka tuwe nayo.
So that surety is exactly what God wants us to have.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Then tomorrow you see everything is coming to you.
Utaona vimekuwa vyako.
You see that all things have become to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Marko 11:24.
You read for us the book of Mark chapter 23.
Imani hiyo ndio ikanijalia kufika kwa imani ya kupona magonjwa sugu hayo.
That faith enabled me to reach into the faith of healing these chronic diseases.
Amen.
Amen.
Nabebwa huko, nabebwa huko, nabebwa huko.
I'm carried this.
Weka mikono, ni Uganda, ni Kitale, ni wapi?
Put your hands together. It is in Uganda. It is in Kitale.
Watu wanashuhudia mimi nilipona.
People are testifying that I got healed.
Amen.
Amen.
Naungama kila neno.
I'm confessing every sin.
Vimesimama hapo hapo.
But the thing is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sikati tamaa.
But I was never fainting.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikati tamaa.
I was never fainting.
Sema mimi sikuitwa nife na magonjwa ya laana.
I'm saying I was never called to die with diseases of a curse.
Sikuitwa nife na magonjwa ya laana.
I was never called to die with diseases of a curse.
Mungu kama angepanga nife na magonjwa ya laana, angeniacha kwetu kule, angeniacha kwetu kule.
Had God planned that I should die with diseases of a curse, He would have left me at home there where I was.
Kunaitwa Pingilikani.
It is called Pingilikani.
Nilikuwa sijui Mungu, sijui Mariakani kuna mtumishi wa Mungu.
I never knew God. I never knew Mariakani there is a servant of God.
Si angeniacha huko tayari.
Then he would have left me there.
Anilete paka kweli ndio hii.
Why bring me until the truth is here?
Inasema ungameni dhambi ninyi kwa nini na kuombeana?
It says, confess your sins one to another and pray for one another.
Tena hapa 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 hapa.
And again, while I'm here, no, I'll be healed.
Yatapona. Basi nikiimba yafanana kila mahali kuna amani.
So when I sing, it looks like everywhere there is peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara nyingine natoka machozi
Sometimes I weep because of thanking God in my heart.
ya kushukuru Mungu kule ndani. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu alipoiona imani, Bwana Yesu alipoiona imani akasema Rimba, uzima uwe nao.
So when Jesus Christ saw my faith, when Jesus Christ saw my faith, then he said, Rimba, have your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Alipoiona imani, imani inaonekana
When he saw the faith, that faith is seen by these eyes.
kwa macho haya. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye imani ya kupata baraka utamuona kwa matendo ya kutolea Mungu, yuko mkarimu, ni mkarimu.
A person who has faith in getting blessings, you see him, he has the actions of, he's so kind.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo imani inaonekana.
So faith is seen.
Tusomee hiyo Luka kwanza, hiyo Marko 11:24.
The book of Mark, chapter 11, verse 14.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Yoyote myo ambayo mkiswali, aminini mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Whatever you pray and believe, believe that you have received them, and they shall have them. You shall have them.
Wajua yatakuwa yenu.
You shall have them.
Wale walioenda shule kidogo,
Those who went to school a little bit,
kuna kitu inaitwa present tense
there is a thing that's called present tense
na future tense na past.
and future tense and past tense.
Past
Past tense and present tense and future tense.
na present na future. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na present leo na utakuwa nacho kesho.
And Jesus Christ is the same yesterday and present today and future also.
Amen.
Amen.
Ni yeye past
He's the same yesterday and today and forever.
na leo na kesho. Wewe wasema utapata na nini?
And why are you saying you're not going to get?
Na viko njiani vyaja kesho.
And they're on their way coming tomorrow.
Sasa unakata tamaa vipi?
Then why are you despairing?
Nyumba ndio ile yaja.
The houses, they are coming to you.
Na karo ndio ile iko njiani yaja.
And the school fees are there. They're also coming to you.
Leo wasumbuka sumbuka wasumbuka sumbuka, lakini kule kusumbuka hutakuona tena kesho.
But today you have some trouble here and there. But then that trouble will never be there tomorrow.
Maana hata jana hukusumbuka kama leo.
Because even yesterday, you never got the same trouble you're getting today.
Kwa hiyo unaenda mbele kutoboa.
So you are moving towards getting the get through.
Si ndio nawashuhudia mimi siku moja nikapata moyo na ukiingia hizi matatu mimi huwa naangalia tayari humu ubavuni.
And that's why I'm testifying to you. When I bought these matatus, I normally look around.
Nikiingia hizi matatu mimi naangalia tayari humu.
When I bought these matatus, you look on the roof.
Wanasema piga piga kelele kama dereva anaenda mwendo ambao sio.
He says you should shout when the driver is reckless.
Wanasema zusha, zusha.
He says you shout.
Oh, kumbe nini zushe?
Oh, I have to shout.
Haya, sawa, najua tayari ni uzushe.
Okay. You have to shout.
Kama anaenda spidi sio zusha.
If the driver is reckless, you have to shout.
Hiyo nalishika tayari.
So I applaud to that.
Haya, lingine nasema
Okay, another thing is also saying,
Haya, nikaona mwingine ameandika.
I saw another sticker saying, he says, even though
Anasema ijapokuwa yale maisha nayoishi leo
the life that I'm living presently
rohoni mwangu si yale naona ningefaa kuishi kwayo, maana si mazuri.
is not the life that I'm desiring because it's not so good,
Roho yangu ina njaa ya kuwa ningekuwa naishi mahali pema zaidi.
that my heart is desiring that I'll be having some more better life, but all the same, yesterday, I wasn't the way I am today.
Lakini pamoja na hivyo, jana sikuwa hivyo nilivyo leo. Jana ilikuwa na masumbufu zaidi.
Yesterday, I had some trouble.
Nikaangalia,
So I observed that.
kumbe ndio hao watu wanarauka hawachoki kupiga debe usiku.
That's why these people are waking up early in the morning.
Wanafunga kazi saa 5 wamechoka na wakulala.
They go to sleep at 9 o'clock.
Tena saa 11, haya Mombasa, Mombasa, Malindi, kutu.
They are not tired. And at 5 o'clock, they're already Mombasa, Mombasa, Malindi. They are never getting tired.
Hawachoki. Kumbe naangalia jana nilipata 500.
So they are observing yesterday. Yesterday, I got 500.
Leo 1000 nitapata.
Today, I want 1,000, I'll get it.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akipata hiyo 1000, wakati wewe wasema ni pesa gani hii?
And when you get that 1,000, at the time you're saying, what man is this?
Yeye anashukuru Mungu, anasema jana ilikuwa 500.
But he's grateful to God because he said, yesterday I had 500.
Ijapo hii elfu hii haikidhi mahitaji yangu.
Now today I have 1,000. Even though it's not enough for my need,
Natamani ningepata 2,000 3,000.
I had wanted to get 2,000, 3,000.
Lakini hata hivyo jana si leo.
But all the same, yesterday is not the same as today.
Ana imani huyu mtu.
So this one has great faith.
Amen.
Amen.
Kesho utamkuta pale tena kwa utamkuta pale kwa kupiga debe.
Then tomorrow you'll never see him the same place. You'll not see him again there as a tout.
Kesho utamwona ameshika sukani, yeye ndiye amekuwa dereva kesho.
Tomorrow you see he's become a driver now.
Na waona wengi hata nje ya Marekani, wao ndio makondakta wanapiga debe, lakini ana imani.
I'm seeing so many in this route of Mariakani. They are the tout today, but he has the faith.
Kesho wamuona yeye ndiye anasukani.
Tomorrow you find he's driving.
Yesu alikuwa manamba jana.
This one was a tout yesterday.
Kwa imani.
By faith.
Amen.
Amen.
Namuona
But you see him driving.
anaenda mbele hivyo.
He's moving forward that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho unaona ametoka hapo
Tomorrow you see he has gone out of that place.
ameenda kwa karani kwa sako
He has gone to another level
ya Mariakani Mombasa.
of Mariakani Mombasa, Sacco, a clerk.
Haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Wakati hapa mwongofu ameona mengi kwa Mungu wa mwanzilishi, lakini anakaa anawaza, sijui mimi nilirogwa na nani,
At that time here, as a saved man, you have so many things here. But then you're sitting down and thinking, who bewitched me?
sijui nani aliroga na mchawi huyo alionekana alikufa huyo.
I don't know. I don't know who bewitched me and my life. I think that the witch died.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Hapana,
No.
tusomee tena hapo hapo.
You read for us again the same place.
Tuna mengi ya kushukuru nayo Mungu sisi,
We have so many things or things to be grateful to God.
tena sana kwa maombi ya mtumishi wake.
So many things by the prayers of his servants.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Amen.
Amen.
Amesema amini amini nawaambia, yoyote mnayoomba mkisali, aminini mmeyapokea, yatakuwa yenu.
He says, believe, believe, I tell you, everything that you desire and pray, then you believe you have received them, and they shall become yours.
Sasa silaha imani.
So the weapon here is faith.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako,
Faith is being sure with things you are not seeing.
yaliyoko ni vita nyumbani, kutokupatana, lakini unaamini Mungu hakutuunganisha tukae na vita hivi.
What is there is fighting in the house, not in agreement. But you believe in God that never united us to have this fighting.
Haya ni mambo tu yamechipuka.
These are just things which have come in the middle of us.
Amen.
Amen.
Alafu wakaa chini watafuta sasa.
And then you sit down and you meditate.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Biblia inasema mema yakija furahi
Because the Bible is saying, when good things come, you rejoice.
na mabaya yakija fikiri.
And when evil things come to you, meditate.
Unaamini Mungu ni wa amani, lakini je, kule kukosa amani na kukosa mema, je, labda nimeenda kando na la Mungu?
So you believe God is a peaceful God, but this lack of peace and lacking good things, is it because maybe I've gone astray to the word of God?
Aaminiye Mungu haachi kutafuta.
So whosoever believes in God does not stop seeking.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatafuta, anatafuta, na atafutaye anaona, na abishaye anafunguliwa.
You have to search. You have to search. And whosoever searches will see. And whosoever knocks, the door will be open.
Atafutaye huona na abishaye hufunguliwa.
Whosoever searches will see. And whosoever knocks, the door will be open.
Utaona kesho umevuka.
So you'll find that tomorrow you have crossed.
Maana Mungu wetu ni mwaminifu.
Because our God is a faithful God.
Alisema nitafanya lile halijakuwa atafanya.
He said that he will do. The thing that has not come, he will still do it.
Kusoma Biblia inasema mahali pengine, yeye aliyewaita ninyi ni mwaminifu naye atafanya.
If you read this Bible, it says another place, the one who called you is very faithful, and he will fulfill everything.
Yeye aliyewaita ninyi ni mwaminifu naye atafanya.
The one who called you is so faithful, and he will fulfill. He will fulfill.
Atafanya, iwe ni kesho, iwe ni kesho kutwa, atafanya.
Maybe tomorrow, maybe the day after tomorrow, but he will fulfill.
Mungu wetu wa mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kamzungu.
The God of the founder mother by the prayers of his servant.
Atafanya ile amani unayotafuta, atafanya zile baraka unazotafuta, atafanya ule wokovu unaotafuta.
He will fulfill the peace that you are looking for. He will fulfill the blessing that you are looking for. He will fulfill the salvation you are seeking.
Kilichoko ni kujifunza kutoka sasa,
What is there is to learn to come out.
kutoka kwa mapenzi yako uje kwa mapenzi ya Mungu.
Coming out of your will and coming into the will of God.
Imani na kujifunza kukaa kwa la Mungu.
Faith and learning to abide with the word of God.
Imani na kujifunza kukaa kwa la Mungu.
Faith and learning to abide with the word of God.
Utafika, maana agano la Mungu ni tuwe na mema.
It will come because the promise of God is for us to have good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja hapa Mungu ana plani yake aliichora tayari.
Every one of us here, God has a plan that he has drawn for him.
Utapitia magumu haya, upitie pale, upitie pale.
You are going to pass through all these tests.
Lakini Mungu anasema avumilie hata mwisho ataokoka.
But God is saying, whosoever perseveres up to the end will be saved.
Utapitia kwa mabonde yale na mabonde yale.
You are going to pass through these valleys and through those valleys.
Sasa kule kukosa kuona, kukosa mema ni mabonde hayo.
And even that not seeing the good things, those are valleys.
Lakini hapo bondeni wapita ukiwa na imani, Mungu hakunitia mabonde haya.
But at the valley, you are passing having the faith that God never called me to be in these valleys.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamwamini yeye na kujifunza kutenda mapenzi ya Mungu.
You believe in him and learning to do the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutapata.
We shall all get. We shall all get.
Tutapata. Tuna mema mengi ya kumshukuru nayo Mungu mwanzilishi.
We have so many good things to worth thanking God.
Ndio mtumishi wa Mungu saa yote huhimiza neno shukurani.
That's why the servant of God always insists that we should thank God.
Shukurani.
We should thank God.
Unatazama yale Mungu aliyokupa.
You are looking toward the things that God has already given you.
Ni mengi.
There are so many.
Kuvaa tunakovaa hivi ni Mungu wa mama.
The way we are dressing here, we were not this way.
Hatukuwa hivi. Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa tumeketi pale.
We were seated there.
Wahubiri wengi Mhubiri mmoja akaniambia wahubiri wanaingia kanisani tu na shati hivi.
Then one preacher told me, these preachers, they are coming into the church with their shirts hanging.
Mafukuza baraka za makoti zisije.
You are chasing away the blessings of courts.
Amen.
Amen.
Yaani zile baraka za suti na matai mwazifukuza.
That is the blessings of coats and ties, you are chasing them away.
Masema Mungu haina haja ya mimi kuvaa kingwana.
You are saying there is no need of me wearing very nobly.
Amen.
Amen.
Maana mwayaacha ndani ya nyumba kule.
Because you are leaving them in your house there.
Alafu mwaingia humu kama raia humu.
And then you are coming here as civilians.
Haleluya. Na Mungu amekupa koti siku ya ibada namna hii uvae
Hallelujah. And God has given you a coat. A day of a service like this one, you put it on to be very noble.
kingwana. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu waliguswa, wakutoe kwa ufukara wa kuvaa kinyonge.
That people of God were touched. They take you out of that poverty of wearing very inferior.
Haya unayawekea nani? Yavaliwe na nani?
Then why are you leaving them there? Who is to wear them?
Yawe urithi wa nani?
Whose inheritance is that?
Na uko hai vaa.
And you are alive, you wear them.
Maana ukiondoka duniani wajomba na mashemegi watang'ang'ana yachukue yote.
Because if you depart from this earth, your uncles and your in-laws are going to fight for them.
Wewe wangoja Jumapili tu kanisani ufunge tai Jumapili peke yake.
And you are waiting for the Sunday. Then you put on a coat and a tie.
Amen.
Amen.
Na ibada kama hii ni Jumatano, ni Alhamisi.
And a day of a service like this, maybe a Wednesday and a Thursday.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mshirika akija hapa anashangaa na pastor yule nilibariki koti, kumbe
Even if a faithful comes here, he's surprised, and I blessed a coat that pastor.
hata alikuwa aongeze, hata aongeze.
And in fact, he was to give you another one, but he don't give you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnayazuia hivyo makoti na tai.
Then you are stopping coats and ties.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnarudi kule kwa zamani kule
You are going back to where you were before,
kwa kufunga shuka hapa na huku kote kuko nje huku.
of wearing sheets and the whole body's out, and you are holding your hoe going to the field.
Na jembe liko hapa, unaenda shambani sasa. Si ndivyo tulivyokuwa tukivaa zamani?
That's exactly how you were dressing before.
Mifulo sijui inaitwa mifulo hii.
Wearing or covering yourself with those sheets.
Haya, Mungu wa missionary huyu ametutoa huko na tunarudi huko tena.
Now the God of the missionary has taken us out of those areas. Now again, we are going back there.
Jumatano na Alhamisi tunavaa suti zetu
On Wednesday and on Thursday, we are wearing our suits.
kama kawaida. Amen.
Amen.
Haya, hivi kukaingia hapa mtu na gari lake,
Now somebody entering here with a vehicle.
anasema mapasta wako wapi?
Then he said, where are the pastors?
Milioni milioni.
A million each one.
Na anajua mapasta wanavaa kingwana.
And he knows the pastors are wearing very nobly.
Haya, mtakuja mbele nyote. Anasema wewe hapana, hapana wewe.
Then you'll also go there and says, no,
Anasema unadanganya wewe, pasta wa wapi?
no, you are cheating.
Pasta avae hivi siku ya ibada.
A pastor does not dress the way you are dressing.
Anasema ninyi tokeni hapa. Ah, sasa mimi ni pasta tena wa miaka 20.
Then he says, you go out, all of you know I'm a pastor. And at 20 years old here, no.
Mimi ni hawa hawa, hebu shika wewe.
Okay.
Utaanza kusema jamani mimi.
Then you begin regretting.
Ukienda mbio ukivaa umechelewa, ameenda zake.
If you go running and dress, he has already gone back.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kweli na isemwe
We have to speak the truth.
kabisa, eh?
Sure.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haya mnayaachia nani?
Then why are you leaving your coat there?
Hata mimi juzi, tangu juzi naona tai nyingi, nasema nitazipeleka kanisani kwa wahubiri.
I have so many ties at home. I said I'm taking them to preachers.
Nafikiri ningoje kwanza, ningoje kwanza. Nyingi ziko, mama akaniambia tai hizi zote mpaka huko.
Then my wife told me, all these ties, you have them.
Nataka nizilete nizimwage huko.
I want to bring them, but it looks like you don't need them.
Lakini inaonekana hamna haja nazo. Amen.
Amen.
Lakini naamini tumetubu leo.
But I believe we are repenting today.
Haleluya.
Hallelujah.
Naamini leo tumetubu.
I believe today we have repented.
Mwanzilishi mwenyewe angekuwa hapa, mama hapa, mungevaa tai nyote ninyi.
If the founder mother would be here.
Amen.
Amen.
Na yuko atazungumza siku moja.
And she's there. She'll talk one day.
Hamumuoni?
Don't you see her?
Naona amenyamaza.
You think she's quiet?
Kwani hajui ninyi ni wahubiri huko huko.
Doesn't she know that you are all preachers there?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haya nitazileta maana mmetubu leo.
Okay, I'll bring the tithes because I've repented.
Tusomee hapo twende tukaombe hapo.
You read for us that place, we go to prayers.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
All the things that you desire and pray, you believe that you receive them, and you shall have them.
Ni kesho, ni kesho kutwa, mengine ni ya miaka mingi unangoja,
If maybe tomorrow, the day after tomorrow, other things you have to wait them for many years.
na kuna ya mwaka mmoja, na kuna ya miezi, na kuna ya mawiki,
And there are things you have to wait for a year. And there are things you have to wait for months. And there are things you have to wait for weeks.
lakini kwa amini atayafikia.
But whosoever believes will come to them.
Na dhambi ya Mkristo kubwa ni kukata tamaa.
And the greatest sin of a saved man is fainting.
Haleluya! Kwa hiyo tunapoenda kumwomba Mungu, kwanza tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa uzima atupao siku kwa siku.
Hallelujah. So when we go down to pray to God, first we thank the God of the founder mother because of the life that he gives us day in, day out.
Amen.
Amen.
Mshukuru Mungu kwanza.
Let us be grateful first.
Hata kuvaa unakovaa ni Mungu.
Even the way you are dressing
Uzima ulionao na nyumba yako ni Mungu wa mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
and the life that you have together with your family is God. By the prayers of the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu. Tunamshukuru Mungu, asante kwa uzima na baraka za mavazi na chakula unipacho siku kwa siku.
Mzungu. So we thank God, thank you, because of the life and the blessings of dressings and the food that you are giving me day by day.
Asante.
Thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu namwambia Baba, mimi ni mtu wa kukata tamaa, niokoe.
And then you tell him, my Father, I am a person who always fencing. Save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nipe moyo uaminie wewe Bwana,
Then you give me the heart which believes in you
na unijalie kutoka kwa mapenzi yangu, kutoka kwa mapenzi yangu.
and enable me to come out of my will. To come out of my will.
Haleluya. Kama Ibrahimu alivyotoka,
Hallelujah. Exactly the way Ibrahim came out.
unijalie kutoka kwa
You also enable me to come out,
nikae kwa mapenzi yako,
that I may dwell in your will, because you are available to those who fulfill your will.
maana wewe unaonekana kwa watimizao mapenzi yako. Imani na matendo, imani na matendo, matendo ya kutimiza
Faith and action. Faith and action. The action of fulfilling the will of God.
mapenzi ya Mungu. Huko ndio kunaitwa kutoka huko, kubali kuwa mtumwa huko.
That's exactly what's called coming out. You agree to be a servant.
Ndipo Mungu wetu wa mwanzilishi na yote mtumishi wa Mungu anayetuombea yatatimia kwa wakati wake, yatatimia kwa wakati wake.
That's the time the God of the founder mother and all the things that the servant of God is praying for us will be fulfilled in due time. Will be fulfilled in due time.
Mimi kuna mahali pengine nilikuwa nikajifariji mwenyewe hapa.
There is another place I used to comfort myself here.
Anasema jua lako halitatua tena, wala mwezi wako hautapotea tena, nyota zako nazo hazitapotea tena.
He says, your sun will never set again, and your moon will not get lost again, and your stars also will never get lost again.
Amen.
Amen.
Bwana atakuwa jua na ngao ya haki kwako.
The Lord will be the sun and the shield upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana atakuwa ngao kwako, yeye atakuwa nuru kwako.
The Lord will be the shield upon you. He will be the light upon you.
Hutategemea nuru hii ya jua tena, ati mwezi uko kona, mwezi uko kona.
You'll never depend on the light of the sun. Or maybe the sun is now gone in the dark.
Bwana atakuwa mwezi wako.
But the Lord will be your moon.
Tena hapo chini anamaliza anasema haya yote Bwana atayatimiza wakati wake, si ule wewe utakao, wakati wake atatimiza.
And down there he says, all these things, God will fulfill them in due time. Not the time that you want, at his own time.
Amen.
Amen.
Atayatimiza hayo yote kwa wakati wake.
He will fulfill all these things at his own time.
Hata wengine wanaofikia kukata tamaa ni maana umejiwekea wakati wako wewe.
Many people are despairing because you have put your own time.
Wasema mtu kama mimi nilale mahali kama hapa, mtu kama mimi nile kinyonge hivi.
You are saying a person like me to sleep at such a place, a person like me to eat very inferiorly.
Haleluya.
Hallelujah.
Umejipandisha mwenyewe,
So you have put yourself up
wakati wake bado.
and the time is not yet.
Amen.
Amen. They were led
Waliongozwa kwa njia ndefu jangwani na na njia fupi ilikuwa pale ya kufika Kanaani,
into a very long route in the desert, and the shortcut was there going to Canaan.
ili Mungu awaone kama ni wavumilivu, kama wanamwamini.
But for God to see them where they are very persevering or they believe in him, God wanted to see if they have faith in him and they can persevere and wait.
Alikuwa Mungu anataka aone kama wana imani ndani yake na wanaweza kuvumilia na kungoja. Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wakakosa kungoja, wakasema Musa yuko wapi?
And some did not wait. They said, where is Moses?
Tangu aende mlimani hajarudi.
From the time he went to the mountain, he has never come back.
Wakaumba miungu yao pale,
They decided to model their own God, and they never reached the promised land.
hawakufika nchi ya ahadi. Kumbe walikuwa wanafuata Musa na shaka.
So they were following Moses, but they had worries.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa wetu yuko leo ni mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Our Moses here today, it is the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasi tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi,
And you are grateful to the God of the founder mother
maana anaendelea kutia nguvu.
because he continues to strengthen him.
Tutafika tu, maana dereva yuko na gari.
We'll reach all the same because the driver is there.
Kama ina dereva, basi enda Nairobi itafika tu.
And if the vehicle, the driver is there, then we are going to Nairobi, we are sure of reaching there.
Hata wewe utafika, hata wewe utafika.
You will also reach there, and you will also reach there.
Ile hujapata utapata.
Anything you have not got, you'll get it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Mungu tu nisamehe, nimeishi mtu akala tamaa,
Let us tell God, forgive me. I'm a person who is despairing.
uniponye dhambi hiyo.
Then you heal me out of that sin.
Amen.
Amen.
Unijalie moyo uaminio ahadi zako,
Enable me to have a heart that believes in your promises.
wenye kukungoja wewe.
A heart that waits for you.
Unitoe kwa mapenzi yangu, tujalie kukaa kwa mapenzi yako.
You can't take me out from my own will and enable me to abide with your will.
Tena tuombeni Mungu wa mama mwanzilishi wote wenye biashara na wanaotamani kuwa na biashara na wasio na kazi, ni vijana, ni wandugu, kokote pale, na wana njaa ya kuinua mkono wa mtumishi wa Mungu
And again, we pray to the God of the founder mother, all those operating businesses and those who want to do businesses and those who are not employed, the youth and brothers, wherever they are, and they are hungry to uplift the hand of the servant of God
kwa kuendesha kazi ya Mungu mbele.
by taking the work of God ahead, that God may fulfill their desires.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao. Ni biashara wapate, ni kazi wawe nazo, ni vijana kwa wasichana, kwa wamama, kwa wazee.
If their business, they get businesses. If it is employment, they get employment. Girls and the boys and youth and old men.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumekubali kufanya mapenzi ya Mungu.
Because we have all agreed to do the will of God.
Sasa Mungu afanikishe sasa wenye kufuga kuku, ni mayai, ni biashara ya sokoni.
And God now to prosper those who are doing poultry, maybe eggs, whatever business they're doing at the market.
Amen. Ni makontrakta,
Amen. Maybe they are contractors,
ni makarani, ni mabroka, mradi wanafanya mapenzi ya Mungu.
or maybe they are clerks, they are brokers, provided they're doing the will of God.
Amen.
Amen.
Broka ambaye anafanya mapenzi ya Mungu.
A broker who is doing the will of God.
Unafanya ubroka lakini una maarifa pia.
You are a broker, but then you are wise.
Si wewe unaondoka wewe na mtu peke yako mwenda msituni,
That you live together with another person, opposite sex, you go to the bush,
lakini watembeza huko mtu naye aone mipaka,
but you are showing somebody the boundaries of a plot,
au unaondoka na mtu mwingine hapo, twendeni huko.
and maybe you are living there with another person, you say, let's go there.
Ndio jana nikakushuhudia yule mama
And that's what I testified to you yesterday about that mother.
akabandikwa mizaha. Je, huyo ulimpewa kabisa?
Somebody joked to him and said, are you given to that one?
Ni yule mzee anaambiwa na jirani, huyo mama ulimpewa kabisa?
It is that old man. A neighbor was telling him, are you given that woman?
Maana washinda naye wewe kuzunguka naye tu wazee.
Because you are staying with her the whole day, going around.
Ni kazi kweli, lakini amekosa maarifa.
It is work really, but they are not wise.
Likawa mshale kwa huyo mama ngii.
And it was an arrow to that woman.
Sasa wanatembea,
So they are walking,
hilo sauti ndio inakuja.
but that voice is coming to her.
Je, ulimpewa kabisa?
Are you given this woman to you?
Akaona anamtazama, hata walikuwa wakitembea hamtazami, anamwangalia.
Then she saw that she was looking at that man. Whenever they were walking, he was not looking at him, but now, and truly, if I am to be given, truly he's more than the one I have at home.
Na huyu kweli kama ningempewa kabisa huyu, kweli amezidi wa nyumbani mwangu kweli, hata kuongea kwake na kutembea kwake.
Even the way he's talking and the way he's walking.
Amen.
Amen.
Hata hiyo kazi aliiacha, lakini anasema amani nyumbani mwangu hakuna.
In fact, he forsook doing the work, but then he said, there is no peace in my house.
Lakini nimeona dhambi iko hapa.
But then I've seen here is this is the place where I sin.
Nina uzuri wa jirani, je, huyo ulimpewa?
I am lustful for that neighbor. Were you given to him?
Ana kazi kweli, lakini amekosa maarifa.
Truly he's doing that work, but he's not wise.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nawaomba kwa jina la Yesu, tupige magoti, tumuombee ni Mungu wetu na kumshukuru na kuombea wenye biashara.
So I'm beseeching you in the name of Jesus that we all kneel down and pray to our God and grateful to him and pray for those who are doing businesses.
Kwanza tunaanza na kumshukuru Mungu,
We begin by thanking God.
na wenye barua hapa tukumbuke Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
And those who have brought their prayer request to remember them, that God may fulfill their heart desires.
Amina.
Amen.
Tusimame.
Let us all stand up.
Tunaamini ya kwamba Mungu wa mama mwanzilishi,
We believe that the God of the founder mother,
maombi ya mtumishi wake na tumekuwa nyuma yake,
by the prayers of his servant, and we are behind him.
kila haja ametimiza na kila dai ametimiza.
Every desire he has fulfilled. Every desire he has fulfilled.
Amen.
Amen.
Ametusamehe
He has forgiven us.
kukata tamaa.
Despairing.
Dhambi hiyo tunaamini Mungu amesamehe.
We believe that sin is forgiven.
Tulio hapa hata walio nje.
Those of us who are here, even those who are outside.
Amen.
Amen.
Na ametujaza mioyo iaminiyo agano lake.
And he has put us hearts that believe in his promise.
Na hata pale hapajakuwa na mema patakuwa na mema.
And even that place has no good things will believe in good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tunaamini milango ya mitaji kwa wanaowaza kufanya biashara itafanyika kwa jina la Yesu.
And we believe all doors of capitals to those who are thinking about doing business will be open.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Mungu ambaye mwanzilishi amefanya,
We believe that the God of the founder mother has done,
maana hatukuwa peke yetu, mtumishi wa Mungu yuko pamoja nasi.
because we are not alone, we are together with the servant of God.
Amen. Karibu baba, karibu, karibu.
Welcome, Father, welcome.
Amen.
Tusimame hivyo hivyo,
We stand up that way
tumusihi ndugu mmoja atufungie kwa maombi ibada ya jioni ya leo.
and we beseech one brother to close the service with a word of prayer.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba, nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Bwana, kwa jioni njema, jioni ya leo Bwana. Umetuona yeye Mungu, umetuona yeye Mungu, siku nyingi tumekata tamaa. Ndio maana Mungu hatuendi mbele Baba, tuna mapungufu mengi kwa sababu tumekata tamaa. Lakini nashukuru kumtumia Baba msaidizi wa mtumishi wako kunena vya ajabu, na naamini Mungu wa mwanzilishi Bwana umetuponya kukata tamaa. Naamini umekuponya kanisa lako Bwana, na kanisa lote umeliponya, mfalme wa amani. Baba, natukuza jina lako kwa ujumbe wa pekee, maana umetuponya, maana umetuokoa na roho ya kukata tamaa. Baba, asante kutuponya kanisa lako Baba. Angalia nyumba mama yetu mwanzilishi, aifinike mfalme wa amani na utukufu wako Baba, na nyumba ya mtumishi wako Baba, na mtumishi wako kamzidishie Mungu Baba uzima wa kamili, kamtie nguvu kila mahala, kamsaidie Mungu, kamuongezie siku ili akaweze kutuongoza katika safari hii ya kwenda mbinguni. Baba, angalia kanisa lako Mungu, kalifinike na utukufu wako Baba. Asante hata uliyemtumia kunena Baba, naomba Mungu asipungukiwe na chochote, ukamzidishie zaidi Bwana, ili siku nyingine tukaweze kula na kunywa mbele zako Mungu. Asante Mwokozi, maana Bwana umetenda na umetimiza. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Ah,
Amen. Amen. Asante Bwana Yesu.
Karibu mama.
kunao sawa.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen, amen,
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana.
Haki ni neno jema kwa mwanadamu awaye yote, ni lazima atende haki. Kumbuka na